Chetu kilitawi kando ya mto wa zamani, mashamba na nyumba zikatulea kwa amani, lakini wakaja na sheria mikononi, wakatupora ardhi, tukabaki njia panda. Jivu, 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 jivu. Njaa na baridi zikatawala usiku, ndoto zikayeyuka chini ya huzuni nzito. Wengine wakakata tamaa kwa maumivu makali, lakini sauti ya matumaini ikaita pole pole. Jivu, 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 jivu. Ingawa tulinyang'anywa mali na maskani, hawakuweza kutunyang'anya utu na imani. Tutainuka tena kwa nguvu ya umoja, ardhi yetu itaimba siku ya ushindi. Jivu, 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 jivu,
Odi.
jivu, jivu.
Odi.
Karibu.
Asante. Odi.
Nakuja.
Karibu. Asante. Habari yako binti?
Salama, karibu.
Asante. Kaka yako tumemkuta?
Hapana, ameenda
Ah, sawa, sio mbaya kwa kuwa tumekukuta wewe. Na imani ujumbe utafika vizuri. Mimi hapa ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumkabidhi leo mmiliki halali ambao ndio huyu bwana.
Mmiliki halali yani namna gani?
Huyu bwana aliuziwa ili eneo lote na baba yako mzee Masumbuko takriban miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo
Samahani kiongozi. Ili eneo sisi tumeachiwa na wazazi. Yaani takriban miaka 10 tuko hapa sasa. Mimi sikuelewi. Unamaanisha nini yani?
Unanisikia binti? Sasa sio, sitaki mambo mengi. Kuanzia sasa hivi nawapa masaa 12 tu mwe mshaondoka, kwa sababu mwekezaji anataka kuja kuwekeza mali zake hapa.
Mwekezaji namna gani? Eti kaka.
Mwenyekiti, naomba tuwape siku moja, maana kesho kutwa ndo mradi naanza hapa, matofali yanaanza kuja hapa, tuna mradi wetu tunaanzisha hapa. Kwa hiyo naomba tuwape siku moja tu hiyo.
Sasa sisi tutaenda wapi?
Sasa nisikilize vizuri. Mmepewa siku moja tu, kwa hiyo kuanzia kesho hamtakiwi kuonekana hapa tena. Bebeni kila kilicho cha kwenu muondoke.
Kiongozi, samahani kiongozi, sisi tutaenda wapi sasa? Kiongozi.
Sheria mikononi, wakatupora ardhi, tukabaki njia panda. Jivu, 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 jivu.
Ndio. Nilizungumza na mkuu wa wilaya.
Afadhali mtendaji.
Samahani kidogo, naomba kuzungumza na watu fulani hapa, alafu nitakupigia tuzungumze vizuri. Yeah. Sasa hivi. Haina shida. Habari zenu vijana?
Salama mtendaji.
Naam.
Za wewe?
Nashukuru Mungu ni nzuri.
Unavyotuona hapa, sisi tulikuwa tunaelekea kwako na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekutana na wewe hapa njiani.
Kuna masuala ambayo yanatutatiza, ndio maana tulikuwa tunaelekea kwako.
Okay, ni sawa, licha ya kwamba kidogo nina haraka kwa sababu nimeitwa kwenye kikao. Ningependa tuzungumze angalau kwa uharaka kidogo. Ili nadhani nitawapa appointment ni lini tutazungumza vizuri.
Sawa, tunaweza tukaongea kidogo hapa. Mtendaji, watu wanapoteza mali zao. Kuna watu huko wamenyang'anywa viwanja vyao walipokuwa wanakaa. Kuna binti kule amefariki. Yaani matatizo ni mengi sana, tunaomba utusaidie.
Kwa hilo mtendaji, vipi inakuwaje hapo?
Ina maana kuna matukio yanaendelea kijijini kwangu na sifahamu lolote?
Ndio.
Hii inawezekanaje?
Yapo mengi sana, na hayo yote yanafanyika chini ya mwenyekiti. Ndio maana tulikuwa tunaelekea kwako ili tupate msaada.
Nataka kuniambia kwamba mwenyekiti anahusika katika hili?
Ndio.
Anahusika.
Hii haijakaa sawa. Nahitajika kufanya kitu kuhakikisha kwamba wananchi wangu wanaishi kwa amani.
Afadhali kabisa tusaidie.
Nadhani huu si wakati sahihi. Naomba nifike kwenye kikao na baada ya hapo nitahakikisha nalishughulikia haraka sana.
Sawa,
Asante sana.
Nadhani nitafika kijijini kwenu kuwasiliana na mwenyekiti na sitokuja peke yangu, nitaambatana na uongozi mwingine kutoka juu.
asante mtendaji.
Sijui tumeelewana?
Afadhali, tunakushukuru sana mtendaji.
Afadhali, afadhali
Sana.
Asanteni sana kwa taarifa, asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Tunakusubiri kwa hamu. Asante sana.
Muwe na mchana mwema.